Yes, bwana nguri wa muziki wa Bongo Flava tunatambua kabisa kwamba amekuwa ni moja ya watu ambao wamekuwa wakibadilisha mara kadhaa muonekano wake hasa wa nywele. Mara kadhaa amekuwa akionekana akisuka na vitu kama hivyo, wakati mwingine amekuwa akiacha rasta fulani hivi, lakini wakati mwingine amekuwa akinyoa kawaida. Lakini hii sasa inaonekana dhahiri kabisa kwamba baada ya yeye kuweza kufuga ndevu na kufanya kitu hicho, ameamua sasa kuweza kutamani kuweza kunyoa kipara, jambo ambalo kiukweli nimejaribu kuweza kuona comments mbalimbali za wadau na kila mmoja anamwambia bwana Simba ukibaki hivyo utatisha kweli kweli, lakini kuna wengine wanamwambia bwana Simba kiukweli ukiwa hivyo hauwezi kunoga hata kidogo. Sasa mimi naweza nikasema hili jambo nikasema moja kwa moja ni vyema niweze kukuletea mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa sababu natambua nguru wa muziki wa Bongo Flava ndani ya Matukio Online TV anayo fan base ya kutosha, na pia vile vile watu wake pia wanatamani kuweza kujua kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini pia vile vile kuna maswali. Je, ni kwamba tayari amekwisha nyoa kipara au hii ni Snapchat? Hayo pia ni mambo ya kujiuliza, lakini moja kwa moja mimi bado nina doubt kwamba siamini kama tayari amekwisha nyoa nywele, lakini naamini tu huenda yakawa ni mambo ya Snapchat. Lakini kuna watu ambao wananiambia bwana Matukio, hizi ni kama kanyoa kweli hivi na kabaki na kipara mwamba. Ina maana kwamba alipokuwa akiandaa rasta, alipokuwa akiandaa ndevu, alikuwa anatambua kabisa kwamba nini kinafuatia mbeleni, na alijua kabisa kwamba atanyoa kipara, na ni jambo ambalo watu wengi zaidi wanaendelea kushangaa kwamba ni maamuzi magumu ambayo nguru wa muziki wa Bongo Flava inatarajiwa kwamba ameyafanya, na kama bado hajayafanya basi ana matamanio ya kuweza kufanya kitu hicho. Kiukweli naweza nikasema watu wengi wameshangazwa nacho, lakini moja kwa moja naweza nikasema mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, unaweza na wewe ukachangia mada yako ili nguru wa muziki wa Bongo Flava pia ajue ni nini hasa ambacho mashabiki wake wanamuwazia sana. Je, anyoe kipara au abaki na nywele zake kama kawaida? Drop comment yako, baki nasi. Asante sana.